Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Leo tulikujuza juu ya kazi inayofanywa na Rais Joe BIDEN katika Mashariki ya Kati ya kusuluhisha mzozo unaoendelea baina ya Israel pamoja na wapiganaji wakiwemo wa Hezbollah kule LEBANON. Lakini tukaeleza kwamba mpango unaokuja ni pamoja na wa Joe BIDEN kutaka kusuluhisha katika ukanda wa GAZA, na wakati huu Marekani itaanzisha juhudi mpya za mapatano katika ukanda wa GAZA. Rais Joe BIDEN amesema Marekani itaanzisha juhudi nyingine kwa kushirikiana na serikali za kikanda ili kufikisha usitishwaji mapigano huko GAZA, ikijumuisha kuachiliwa kwa mateka na kuondolewa kwa HAMAS mamlakani. Matamshi yake katika ukurasa wa X yanakuja saa chache baada ya kusitishwa kwa mapigano nchini LEBANON kati ya Israel na Hezbollah na kumaliza kwa vita vya karibu miezi 14. Kwa mujibu wa shirika la habari la BBC limemnukuu Joe BIDEN, rais wa Marekani, katika ukurasa wake wa Twitter wakiandika kwamba katika siku zijazo Marekani itafanya juhudi nyingine kwa kushirikiana na Uturuki, Misri, Qatar, Israel na nchi nyingine kufikia usitishaji mapigano huko GAZA na mateka kuachiliwa na kumalizika kwa vita bila HAMAS kuwepo madarakani, aliandika BIDEN kwenye ukurasa wa X ambao pia umenukuliwa na shirika la habari la BBC. HAMAS imekuwa inatumai kupata makubaliano kama hayo huko GAZA, lakini inaendelea kukataa matakwa ya Israel ya kujisalimisha. Israel ilianzisha mashambulizi ya kuiangamiza HAMAS kujibu mashambulizi ya kundi hilo kusini mwa Israel mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, ambapo takribani watu 1200 waliuawa na wengine 251 walichukuliwa mateka. Zaidi ya watu 44,000 wameuawa na zaidi ya 104,000 wamejeruhiwa huko GAZA tangu mashambulizi haya yalipoanza, na hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya eneo hilo inayoendeshwa na HAMAS. Kadhalika, wakati tukieleza siku ya leo juu ya namna ambavyo Bwana Donald Trump anataka kuondoka madarakani kwa heshima kubwa, ni wakati ambapo anatumia wadhifa wake akiwa kama rais wa taifa kubwa la Marekani ambalo kwa kiasi kikubwa linaunga mkono upande wa Israel katika vita katika Mashariki ya Kati, kuona kwamba anaondoka madarakani, lakini miongoni mwa changamoto hasa vita vinavyoendelea duniani vikiwa vimekamilika. Vita kubwa ambavyo Marekani hasa katika utawala wa Joe BIDEN vimekuwepo ni pamoja na vita vya Urusi na Ukraine, ambapo kwa kiasi kikubwa alitoa msaada wa kijeshi pamoja na kifedha huko nchini Ukraine, lakini pia ni vita katika Mashariki ya Kati ambapo amekuwa mtoaji msaada mkubwa kwa upande wa Israel. Lakini yote haya imekuwa ni mzigo mkubwa kwake, na heshima kubwa hupatikana pale ambapo inaonekana amefanya juhudi katika kutatua mzozo huo. Amefanikiwa wakati huu kufanya mazungumzo baina ya LEBANON pamoja na Israel, na hatimaye leo hii raia wasiokuwa na hatia ambao waliyakimbia makazi yao wanarejea kwa furaha katika maeneo ya kusini mwa LEBANON. Misururu asubuhi ya leo imeonekana katika maeneo mbalimbali huko LEBANON, misururu ya magari yakiwa yamebeba magodoro na vifaa vingine kwa ajili ya hifadhi, lakini wanaonekana watu wakiwa na furaha, na hiki ndicho ambacho amekitaka rais wa Marekani Joe BIDEN. Na miongoni mwa mambo mengine anayotaka kuyafanya sasa ni kumaliza vita katika ukanda wa GAZA, na mazungumzo yatafanyika katika siku zijazo kabla hajaondoka mamlakani, na atahakikisha anaondoka mamlakani wakati Israel ikiwa imekubaliana kuacha kupigana kati yake pamoja na kundi la HAMAS la ukanda wa GAZA. Lakini karata kubwa iliyopo ni katika vita kati ya Urusi na Ukraine, lakini pia katika kucheza karata yake baina ya Israel na Iran. Iran bado imetangaza ipo katika hatua za kutaka kulipiza kisasi, na hili bado kwake ni kizungumkuti, na kuna uwezekano mkubwa wakati wowote Iran ikafanya kama inavyokusudia kulipa kisasi. Lakini inatajwa kwamba kuna uwezekano mkubwa kama mazungumzo kati ya HAMAS na IDF kwa maana ya Israel ama jeshi la Israel yatafanikiwa na kusitishwa mapigano, basi kuna uwezekano mkubwa yakafanyika makubaliano mengine kati ya Israel pamoja na Iran na hatimaye kumalizika kabisa kwa mapigano katika Mashariki ya Kati. Na hii ndiyo heshima kubwa ambayo Bwana Joe BIDEN ataihitaji, na bila shaka vitabu vitaandika kwamba BIDEN ndiye kiongozi wa Marekani ambaye miongoni mwa waliohakikisha mapigano katika ukanda wa GAZA pamoja na Mashariki ya Kati yanamalizika ni pamoja na yeye.
Hivyo wakati huu yupo katika mpango huu wa kuhakikisha kwamba mazungumzo yanafanyika baina ya Hamas pamoja na Israel. Hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Nawe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Kumbuka tunakuletea habari za ukweli na uhakika kupitia The World News. Endelea kutufuatilia. Naitwa Adam Hussein.